Ni mji wa Rongai unaopatikana katika kaunti ya Kajiado Mashariki. Mji huu unajulikana kwa kazi na shughuli zake jinsi inavyokuwa haswa kupitia wafanyabiashara wadogo wadogo. Mji huu uko kwenye mpaka baina ya Nairobi na kaunti ya Kajiado. Maisha katika mji huu unaonyesha kuwa bila shaka wananchi wako katika pilka pilka za kila siku. Wauzaji, waendeshaji pikipiki na wenye magari wanafanya shughuli zao pasi na kusumbuliwa na chochote. Maji taka ndio kero kwa wakazi wanaoishi eneo hili la Rongai. Maji taka kwa sasa mengi ya mitaro hayawezi kupitisha maji, ila yameweza kuikolea pale, huku wananchi wakihofia kwamba huenda ikasababisha magonjwa yasiyo na tiba na haswa ni hatari kwa watoto wadogo.
Mosquito ndio hizo zinakwama hapo. Tunataka tu usaidizi tu kutoka kwa serikali. Gavana wetu hapa Kajiado, tunataka tu atusaidie, ndio nini takataka, ndio watu wakae na amani. Kama hapa ukiangalia hii mtaro yote kutoka hapa juu mpaka chini imekwama maji, imekuwa stagnant, hata kitu kikitupa hata takataka inajaa hapa.
Wafanyabiashara pia wadogo wadogo wanaofanya biashara kando ya barabara wanaililia serikali ya kaunti kuingilia kati ili kutoa suluhu ili swala hili liweze kushughulikiwa kwa dharura.
Kwa magumu. Sisi wafanyabiashara wadogo wadogo kama mama mboga, unapata unataka kufanya kitu chako, lakini sasa unakuta penye unafanyia environment iko mbaya sana. Sewage inapita kule kwa mlango, hata wateja wanaogopa kuja kununua vitu zako, manake ile sewage ni chafu, inanuka.
Wakazi bado wanaisisitiza serikali ya kaunti ya Kajiado kuingilia kati ili swala hili liweze kutatuliwa ili kila mja apate fursa ya kufanya kazi katika kaunti ya Kajiado. Nikiripotia runinga ya MMU, jina langu ni Philip Wangila.